Naam, tunaanza na taarifa kwamba Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida ameahidi leo kwamba ataendelea kufanyia kazi marekebisho ya katiba, lengo lililokuwa likipendwa kwa muda mrefu ambalo waziri mkuu wa zamani aliyeuawa Shinzo Abe hakuweza kulifikia. Alitoa maelezo hayo katika mkutano na waandishi wa habari siku moja baada ya chama tawala cha Japan na mshirika wake kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge. Marekebisho ya katiba iliyoandikwa na Marekani ya mwaka 1947 ni ahadi ya miongo kadhaa ya chama cha Liberal Democratic, ambapo hakuna hata mmoja watangulizi wa Kishida aliyekuwemo Abe ambaye ameweza kufanikisha.
安倍元総理が残されたさまざまな
Lazima pia tuendeleze mafanikio mbalimbali ya waziri mkuu wa zamani Abe na kuifanya nchi hii ambayo aliipenda na ambayo pia tunaipenda kuwa na nuru na yenye nguvu zaidi ya kuisogeza kwa kizazi kijacho.
より明るく元気なものと。
Wakati huo huo, familia na marafiki wa waziri mkuu wa zamani Abe wametoa heshima zao za mwisho leo mjini Tokyo, wakati mwanadiplomasia wa juu wa Washington amempongeza kiongozi huyo wa zamani kama mtu aliyekuwa mwanaume mwenye maono, alikuwa na ubora wa kipekee, mwanaume mwenye maono na uwezo wa kutambua maono hayo. Kumbukumbu kwa ajili ya umma wa Japan kufuatia kifo cha waziri huyo mkuu wa zamani wa Japan imepangwa kufanyika wakati mwingine, lakini hakuna mipango yoyote iliyowekwa kwa ajili ya tukio hilo.